Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، يا إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima Waislamu tumuogope Mwenyezi Mungu kwa kuyaacha yale yote aliyotukataza na kuyafanya yale aliyotuamrisha tuwezavyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi nini imetanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwani hakika Mwenyezi Mungu ana habari tosha na mnayo yatenda katika maisha ya dunia. La yakhfa alayhi shay'un, Mwenyezi Mungu hakimfichiki chochote, si usiku si mchana, hakimfichiki kitu Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mjue kwamba Mwenyezi Mungu ana habari tosha na mnayoyatenda, mnayoyachuma. Fattaqullaha ya ayyuhal muslimun, basi nakuhusieni muogopeni Mwenyezi Mungu ndugu Waislamu. Waqala aidan subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu akatueleza katika aya 36 ya Surah Tauba kuhusiana na huu mwezi wa Rajab ambao tuliokuwa nao. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardh, tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi iko hivyo. Yauma khalaqa samawati wal ardh minha arba'atun hurum, lakini katika hiyo miezi 12 iko minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna dhalika dinul qayyim. Kwanza hiyo ndiyo dini, ndiyo mfumo wa maisha ambao uliosimama sawa sawa. Basi fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne mitukufu hususia. Tafsiri Ibn Kathiri Ikaeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hii miezi 12 na minne mitukufu, na ikatujuza ya kwamba akataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiyo miezi minne mitukufu yenyewe thalathatun mutawalliyat, mitatu imefuatana, ambayo ni Muharram, Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram. Hii imefuatana, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne tulivyoweza kuita hapa Afrika Mashariki. Wa Rajabul Mudhar allati fi Jamadi wa Sha'ban, na Rajabul Mudhar ambayo iko baina ya Jamadi Thani wa Sha'ban. Hii Rajabu tuliyokuwa nayo ambayo tunaimaliza nayo pia ni katika miezi mitukufu. Inna Allah astafa safaya, Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kukichagua kitu anachokitaka mwenyewe, haulizwi kitu. Maana anaweza mtu akasema kwani hiyo Rajabu isiwe mfunguo sita, isiwe Ramadhani mwezi mtukufu, isiwe Shawali, isiwe mwezi huu. Inna Allah astafa safa. Imekuwa kawaida ya Mwenyezi Mungu anachagua kitu alafu anakipa utukufu. Makkatul Mukarrama ni mji bora katika miji yote uliyojua. Kama mtu katembea sana katika dunia hii, kuna sijui London, Hawaii, sijui Tokyo, lakini Makkatul Mukarrama ndiyo mji bora katika miji yote duniani. Ijumaa ni siku bora katika siku zote saba za wiki. Ijumaa ni siku bora. Ashraful anbiyai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa mitume au mbora wa wanadamu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbora wa malaika Saidina Jibril. Usiku bora Lailatul Qadr. Mchana bora mchana wa Arafa. Inna Allah astafa safaya. Kwa hivyo miezi minne bora ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajabu huu tuliokuwa nao. Ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inalotakiwa juu yako na wewe ni kuutukuza. Katika uchamungu wa moyoni wa mja ni kukitukuza kila kile ambacho Mwenyezi Mungu na yeye amekitukuza, basi na wewe ukakitukuza. Muislamu nobe, Ijumaa basi havai kanzu hata ile Ijumaa mpaka Ijumaa havai kanzu. Na anazo kilichopewa utukufu na Mwenyezi Mungu na wewe kitukuze. Ijumaa ni siku bora, Ijumaa ni siku ashraf kwetu Waislamu. Na wewe ukichukulia ile exclusivity, ukisema hichi ni kitu special, na wewe huo ni uchamungu. Lakini leo mtu Ijumaa wala hajali kahfi, hapana kusoma kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana. Basi angalau kuvaa kakoga. Saidina Umar alichelewa kuna siku msikitini, ilikuwa yaumul Jumaa, Mtume kishapanda juu ya mimbar, akaingia Saidina Umar. Mtume akamwambia Umar, mbona umechelewa? Akaambia leo kuntu mashughuli ya Rasulullah, nilikuwa nimeshughulika na hivi na hivi, kwa hivyo nimetoka kibaruani kwangu nimekuja hapa. Hujakoga? Maana Mtume alishangaa kwamba ka attend sala ya Ijumaa hajakoga. Hujakoga ina maana? Kama sijakoga ya Rasulullah. Mtu akuja tena mtu wa kibaruani kwake vururu anaingia katika sala ya Ijumaa. Ikiwa umezongeka ni hivyo sawa, lakini mtu kama hajazongeka itukuze Ijumaa bwana. Koga, jitie manukato, vaa vizuri. Unaweka nguo yako hii ni maalum kwa Ijumaa. Mwenye kuyatukuza matukufu ya Mwenyezi Mungu, dhalika taqwa alqulub, huo ni ucha Mungu wa moyoni. Kwa hivyo Rajab inakwenda zake mwezi mtukufu. Mtu kwa hivyo akajivuta akajitahidi kusali sala za jamaa sana. Imamu anafunga sala, anatoa takbira ya ihram, na yeye anafanya takbira yake kwa sala zote au kwa sala nyingi. Akasali mtu sana sala za sunna, akasoma Qur'ani sana, akaleta istighfari sana. Ni jambo ambalo linahitajika sana. Kana Saidina Umar wa Ibn Umar wa Abu Huraira, wao ilikuwa zikiingia zile masiku 10 bora ya Dhulhijja yale, yakhrijani ila suqi, walikuwa wanatoka na kwenda sokoni, yukabirani, na wanatoa takbiri, wa yukabbiru nasu bitakbirihima, na watu wanaitikia takbiri zao. Watu walikuwa masiku kama haya, kama Dhulhijja kule wanakwenda masokoni, alafu wanatoa takbiri kina Saidina Ibn Umar, Abdullah ibn Umar na Saidina nani, kuadhimisha matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na wewe mtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuhitaji pesa wala hakuhitaji uwezo. Maana yake labda huna uwezo wa kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Anasema Mtume, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani lirrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ni maneno makubwa Mtume anayapenda, mepesi kuyatamka mdomoni. Lakini nani anasema subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi? Hayupo. Hakana mtu kusema. Na wakati kila siku mtu anatakiwa aadhimishe hivyo zaidi katika Rajabu hii ambayo tena tayari inakwenda zake Muislamu. Ukifika wakati mtu anataka kutoka roho, moja atakalolitaka mtu ni hilo. Wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Niakhirishie kifo Mwenyezi Mungu na kuomba. Uakhirishwe kifo fanye nini? Fa asaddaqa, nikatoe sadaka, nikatoe nilichokuwa nacho, japo tende, japo upande wa tende nikatoe. Wa akum min as-salihin, na nikawe miongoni mwa watu wema. Yepi mema? Hizi dhikri kablia, baadia, kufika msikitini mapema, kusali nini sunnatul udhui, kusali tahiyatul masjid, ndio wema wenyewe ambayo mtu anafika wakati anataka kutoka roho, anaomba Mwenyezi Mungu amzuilie kifo ili aje duniani ayatende mema. Mema yenyewe hayahitaji hata shilingi 100 ya Mtanzania. Au ukija hapa msikitini unaambiwa utoe 500 ndio usali rakaa za tahiyatul masjid. Huzuiwi. Huzuiwi na mtu. Maji free, watu alhamdulillah wanatoa, lakini ukija mtu maji huzuiwi, usitie udhu leo. Uje kutoa shilingi yako hata moja hapa. Udhu huzuiwi. Lakini mtu shetani anamsonga. Mtu ameweza kusali sala ya faradhi mbio nje, ukifika yuko barabarani kakaa kitako anapiga soga, sijui hivi Manchester, Liverpool basi. Lakini humu kama kapigwa mkwaju mbio nje, utakwenda kuyahitaji. Utakwenda kuhitaji wema wakati unatoka roho. Umuombe Mwenyezi Mungu, nizuie, laula akhartani, niuzuilie kifo. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Hajawahi hatokiakhirisha kifo cha mtu Mwenyezi Mungu idha jaa ajaluha, itakapokuja ajali yake. Mwenyezi Mungu ametoa agizo katika miezi mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu. Haina maana kwamba hapo nyuma la Jamadu Thani ilikuwa ruhusa kufanya makosa, au Shaabani inayokuja baada ya Rajabu ruhusa kufanya kosa, au ndani ya Ramadhani ruhusa kufanya kosa. Lakini Mwenyezi Mungu ametoa agizo hilo kwamba msitende makosa katika mwezi wa Rajabu, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Naam, na vile vitukufu, miji mitukufu Maka, atakayefanya dhambi Maka, pengine kaiba dola 100 Maka, basi dhambi anopata ni nyingi zaidi kuliko atakayeiba dola 100 Zanzibar Town, Kengeja Pemba. Tofauti kwa utukufu wa mji wa Maka. Ukifanya kosa Maka, basi unapata dhambi maradufu, na ukifanya kosa katika mwezi wa Rajab unapata dhambi maradufu, na ukifanya jema katika mwezi wa Rajab unapata thawabu vile vile maradufu. Ukita istighfari inakuwa Mwenyezi Mungu anafurahi mno na istighfari zako, seuze na istighfari utakayoeleza katika mwezi wa Shaabani kwa watakaojaliwa. Kwa hivyo ni miezi ya kufunga mkaja, watu wakazidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul fabiqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha' qulubuhum li dhikrillahi wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
wa huwa al-barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-kafirun. Ya ikhwatu almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogope Mwenyezi Mungu kwa kuviheshimu, kwa kuvitukuza vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitukuza, ukiwemo mwezi wa Rajab. Ameutukuza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na sisi hatuna budi kuutukuza, tukajitahidi kufanya mema tuwezavyo, mwisho wa jitihada zetu, na tukaacha mabaya yote, tukaachilia mbali, tukaona asili lolote si chochote katika maisha haya ya dunia. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hajawa maisha ya dunia ni starehe inayodanganya, inakucheat dunia. Ha? Uishi isipokuwa ni miaka 70, 60 kwa 70, ni miaka kidogo sana. Akhira khairun wa abqa, Akhira ni bora na ya kudumu. Akhira ni haina mwisho. Kama maisha basi maisha ni ya akhira. Fattaqu dunya, iogope dunia mja. Wattaqu nisa, na waogope wanawake. Ni mtihani, fitna kubwa. Dunia ina fitna kubwa na wanawake wana fitna kubwa, ili upate kufanikiwa katika maisha magumu ya akhira. Lakini msingi wake, uwekezaji wake uko hapa duniani. Utakapoishi duniani ndivyo utakapoitengeza akhira yako. Aya ikamalizia, waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, piganeni na washirikina. Hawa wote wa Manasara, Mayahudi, wengi wao sasa hivi ni washirikina. Hakuna Mkristo sasa, wote ni mushriki hao. Hamuna ahlul kitab, maana Wakristo walikuwa ni ahlul kitab, laisa minhum, hawa si miongoni mwa ahlul kitab, kwa Wakristo wala kwa Mayahudi. Kwa hivyo wengi wao ni washirikina na wametangaza vita kinaga ubaga dhidi yako. Waqatilul mushrikina kafa, basi pigana na washirikina kinaga ubaga bila ya kutafuna maneno. Kama yuqatilunakum kafa, kama na wao wanavo kupigeni vita kinaga ubaga. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, na eleweni ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumuogopa yeye. Hapo ndipo kusimamia, simuogope mshirikina, simama katika kamba ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, vita dhidi ya washirikina zaidi ni ghazwatul fiqriya, ni vita vya kifikra, vita vya kiideology. Vile vita dhidi ya washirikina kwa kukamata upanga, wao wako kule, sisi tuko huku, tukapigana, vimekwisha. Au ni scenario zake ni chache sana. Lakini mimi mbona sioni ya washirikina kunipiga vita? Mshirikina wamweka ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yako, TV iko ndani ya nyumba yako, na ukaweka satellite dish, ukawekea wanao, wakaweza wakaangalia kila aina ya program ambayo wataipenda wanao. Basi ni adui mkubwa, adui mkubwa. Tena usije tukaja tena katika ma handset sasa hivi, sijui iPad, subhanallah, subhanallah. Yani watu tumekwenda far beyond ya kumpa rungu mshirikina kuharibu Islamic ideology ya mtoto wako. Washirikina hawalali, kila uchwao wanarusha tu vitu, wanarusha tu ma application, wanarusha tu kuharibu Uislamu wa mtoto wako. Mwaka 97 97 ndio alikuja mke wa rais wa Marekani. Wakati ule rais wa Marekani alikuwa Clinton, Bill Clinton. Kwa hivyo Hillary Clinton alikuja hapa akaongea na kuongea na kuzungumza na vitu kama hivyo, lakini nakumbuka katika gazeti la Sunday Observer, wakati ule kwa Sunday Observer, sasa hivi hawatoi tena wale IPP, wanatoa Guardian on Sunday. Wakati walikuwa ndo gazeti la Sunday Observer, akaandika maneno commenting on media role, akitoa mawazo yake Bill na Hillary Clinton kuhusiana na mambo ya habari. She insists that some program destroys children. Kafiri huyu, mshirikina huyo, sijui kama Myahudi au Mnasara, mshirikina huyo Hillary Clinton. Lakini alisema kwamba baadhi ya programs zinazorushwa katika TV 97 hiyo destroys children, sema hizi zinaharibu watoto. Programmers, they be very careful, sababu wale, kwa hivyo wale wanatoa hizi taarifa wawe makini sana, au wale wanaoandaa michezo wawe makini sana. Bill Clinton. Na ukisoma vitabu vingi tu vya TV and Children, vitabu vingi tu wana comment kwamba kuna mmoja anasema don't let your child to watch TV. Usimruhusu mwanao kuangalia TV. Kaka, wazungu hao, makafiri hao, kwamba wanaona kwamba TV inaharibu mtoto. Je, yuko anomzuia mwanao asitazame TV? Yuko anomonita kwamba mwanangu kipindi hichi tizama, hichi usitizame? Tutaweza kupigana vita na makafiri si? Tutashinda vita dhidi ya washirikina. Mwenyezi Mungu anatuagiza hapa, waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa. Washirikina wanawaharibu wanao kupitia katika electronics things, ha? Kupitia michezo ya TV, kupitia simu, sijui unawapenda sana wanao na wao wote wana masimu makubwa, lakini matokeo yake ni kuharibu Uislamu wa mwanao, kuharibu Uislamu wa Zanzibar yetu. Hilo ndio conclusion yake, manake ni kuharibu Uislamu wa watoto wako, hakuna jingine. Taliban mwaka 98 walipopindua kwa mara ya kwanza, ilikuwa 98 ndio Taliban walisema hawana ruhusa wa Afghanistani kutizama TV. Ma TV yote yakatolewa kwenye majumba, hana ruhusa mtu kutizama TV. Iran mwaka 95 kuna mbunge wao Lotfallahi, sijui Lotfallahi nani, nishasahau jina lake, alipitisha mswada bungeni kwamba satellite dishes zote ziwe destroyed. Hana mtu ruhusa ya kuwa na kumiliki dishi. Kama hapa labda mtu asiwe na Azam TV, asiwe ana kingamuzi cha Zanzibar Cable, hakuna. Na walifanya hivyo wa Iran, wali destroy all of satellite dishes installed by their people. Zote walizidestroy. Alafu watu wa Iran waangalie TV moja tu ya Islamic Republic of Iran. They are not free as your child is. Watu wote wanaangalia station moja tu tena ya Islamic Republic of Iran. Wewe unampenda sana mwanao, eh? Unampenda sana mwanao wewe. Kwamba Muirani anamzuia mwanawe, lakini wewe baba bora, eh? Baba bora katika mtazamo wa kidunia, lakini katika mtazamo wa akhera atakwenda kuwa dhidi yako mwanao, atakwenda kukuvuta na mema yako unayojitahidi kuyafanya msikitini, khamsa salawati na sunna na hivi na hivi, alhamdulillah, mashallah, keep it up. Lakini put your eyes to your child. Angalia Uislamu wa mwanao pia, angalia Uislamu wa watoto wenu pia.
Usiridhike na wewe tu. Hata wale Warusi walikuwa Waislamu, Chechnya walikuwa Waislamu. Kuna Wachechnya wanasema tunakumbuka hivi mnaofanyia Waislamu, kama bibi huko zamani alikuwa anafanya kama hivi. Katika mataifa ambayo limeanguka, taifa la mwisho kuanguka Uislamu bara Ulaya ni Uturuki, ndio taifa la mwisho yalikuwa yanaongozwa na Islamic State, ilikuwa ni Islamic State, la mwisho wao lilikuwa ni Uturuki. Bukhari, kama unamsikia Bukhari, Bukhari sio jina lake, Bukhari jina lake Abdurrahman. Bukhari kuna kijiji kiko Urusi, baadhi ya maatlas bado wanaonyesha kuna kijiji kinaitwa Bukhari, ndio kwao, genius wa hadithi. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sahaba mcha Mungu mmoja alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, mbona usome kitabu changu? Sahaba akasema, yule mtu akasema, mimi nasoma Mtume vitabu vyako, nasoma Qur'an, nasoma sana. Akamwambia, vitabu vyangu sio hivyo, vitabu vyangu sita. Akamtajia Bukhari, Muslim, Ibn Majah, akamtajia vitabu vya hadithi, akamtajia. Mcha Mungu tu katika wacha Mungu, na atakayemuota Mtume kamuota kweli. Shetani hawezi kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuota Mtume umuota kweli. Akamwambia, soma vitabu vyangu, yani vitabu vya hadithi. Bukhari ndiyo kitabu kimoja best cha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mzungu wa Bukhari. Kwa hivyo hawa Warusi wa Chechnya walikuwa ni Waislamu, lakini sasa hivi uko wapi Uislamu wao? Kidogo kidogo umepotea, kidogo kidogo, mpaka sasa hivi wanaona ni mataifa ya kikafiri, yani wanaona wako katika mataifa ya Wakristo, lakini kumbe asili yake ilikuwa na Mwenyezi Mungu ihifadhi Zanzibar yetu isiwe kama miji hii, lakini isiwe amin za mdomoni tu, na vitendo viwe ni kuuhifadhi Uislamu wa watoto wetu. Kama kuna zile darasa za magharibi magharibi zile tuzitie shime, waende watoto baada ya magharibi waende darsa. Kizungu tu mwanao atajua, maana watu wamekuwa they crazy. Mimi mwanangu ajue kizungu, kila mtu wake ana fight mwanao ajue kizungu. Jamani, sijui kizungu lakini najua, lakini product ya Mamni. Nimesoma Mamni au nimesoma skuli ya Jang'ombe, sijasoma nursery school. Nimeanza straight darasa la kwanza mwaka 78, namshukuru Mwenyezi Mungu nilipofika. Lakini Kiarabu sijui, Qur'ani sijui. Lakini leo tunajali mwanangu ajue kizungu bwana, ndio kitamsaidia. Qur'ani ndio kitamsaidia mwanao, Kiarabu kitamsaidia mwanao, dini ndio itakamsaidia mwanao. Kwa hiyo tupigane vita dhidi ya makafiri hawa kwa kuwapa watoto wetu Uislamu sahihi, kwa kuwapa idea sahihi za Uislamu. Pambana, pigana, shindana na Uislamu wa mwanao. Sala tano kwa mwanao, si wewe unakwenda msikitini mwanao kalala, umelala nyumba yuku mwanao wala hana habari na sala. Pambana na Uislamu wa mwanao. Huo ni katika kupambana na makafiri kwa kiwango kikubwa. Kafiri hataki kutoa wewe kukuingiza baa, lakini kafiri anataka muingize mwanao baa, anataka amchezeshe mwanao kamari. Na wanacheza watu kamari, wanaita kubeti sasa hivi, lakini ni haramu. Haramu, lakini watu wanabeti. Si nani anabeti na anashinda mtu laki 4 laki ngapi, anaona mtu ya kawaida ni haramu. Lakini nani tuambia sasa hivi kama kubeti haramu? Sasa yote umpandishe mwanao toka yuko mdogo kwamba hivi vitu ni haramu, na hapo utakuwa kweli umeifahamu aya ya 36 ya sura ya 9. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana Warhamna anta maulana fansurna ala qawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa aqimi salah.